Shambani mwa Mungu muna kazi nyingi, kazi mbalimbali, na kila mtu kile apandacho ndicho atakachovuna. Utavuna ulichopanda, utavuna ulichopanda. Na Yesu Bwana ndiye mvunaji, utavuna ulichopanda. Utavuna ulichopanda, utavuna ulichopanda. Na Yesu Bwana ndiye mvunaji, utavuna ulichopanda.
Shambani mwa Mungu muna kazi nyingi, kazi mbalimbali, na kila mtu kile apandacho ndicho atakachovuna. Shambani mwa Mungu muna kazi nyingi, kazi mbalimbali, na kila mtu kile apandacho ndicho atakachovuna. Utavuna ulichopanda, ulichopanda, ulichopanda. Na Yesu Bwana ndiye mvunaji, utavuna ulichopanda. Utavuna ulichopanda, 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 ulichopanda. Na Yesu Bwana ndiye mvunaji, utavuna ulichopanda. Yesu aita wanafunzi wake walihubiri Injili, na siku ile ikawajilia, tavuna ulichopanda. Yesu aita wanafunzi wake walihubiri Injili, na siku ile ikawajilia, tavuna ulichopanda. Tavuna ulichopanda, ulichopanda, ulichopanda kweli, ulichopanda. Na Yesu Bwana ndiye mvunaji, tavuna ulichopanda. Tavuna ulichopanda, ulichopanda, ulichopanda kweli, ulichopanda. Na Yesu Bwana ndiye mvunaji, tavuna ulichopanda. Soma Biblia kwenye Galatia sura ile ya 6 mstari wa 7 mpaka wa 10, soma na utaelewa. Soma Biblia kwenye Galatia sura ile ya 6 mstari wa 7 mpaka wa 10, soma na utaelewa. Tavuna ulichopanda, Tavuna ulichopanda. Tavuna ulichopanda. Ulichopanda, ulichopanda kweli, ulichopanda. Yesu Bwana ndiye mvunaji, tavuna ulichopanda. Tavuna ulichopanda. Ulichopanda, ulichopanda kweli, ulichopanda. Yesu Bwana ndiye mvunaji, tavuna ulichopanda. Tavuna ulichopanda. Ulichopanda, ulichopanda kweli, ulichopanda. Yesu Bwana ndiye mvunaji, tavuna ulichopanda. Tavuna ulichopanda. Ulichopanda, ulichopanda kweli, ulichopanda. Yesu Bwana ndiye mvunaji, tavuna ulichopanda. Tavuna ulichopanda. Ulichopanda, ulichopanda kweli, ulichopanda. Yesu Bwana ndiye mvunaji, tavuna ulichopanda. Tavuna ulichopanda. Ulichopanda, ulichopanda kweli, ulichopanda. Yesu Bwana ndiye mvunaji, tavuna ulichopanda. Tavuna ulichopanda. Ulichopanda, ulichopanda kweli, ulichopanda. Yesu Bwana ndiye mvunaji, tavuna ulichopanda. Tavuna ulichopanda. Ulichopanda, ulichopanda kweli, ulichopanda. Yesu Bwana ndiye mvunaji, tavuna ulichopanda. Tavuna ulichopanda. Ulichopanda, ulichopanda kweli, ulichopanda. Yesu Bwana ndiye mvunaji, tavuna ulichopanda.
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe sana kabisa. Tunamshukuru Mungu wetu sana kwa kwaya ya wababa Cinquième Selpa Carmele Bukavu Mungu kwa wimbo huu ambao unatuambia utavuna ulichokipanda. Utavuna ulichokipanda katika maisha yako, utavuna ulichokipanda. Kila mtu ni wajibu wake kujiuliza, ninapanda nini? Ninapanda nini? Hii kitabu ya Wagalatia 6 haya ya 7 mpaka 10. Wagalatia sura ya 6 haya ya 7 mpaka 10. Utavuna ulichokipanda. Ukipanda katika mwili utavuna uharibifu. Ukipanda katika roho utavuna uzima wa milele. Hiyo ni maneno ambayo tunayo kabisa kwa moyo kuuliza mwanadamu. Kila mtu ajiulize, ninapanda nini katika maisha yangu? Kweli neno la Mungu ni kweli, ni amina, ni amina. Chochote mtu apandacho ndicho atakachokivuna. Hapa nilipandaka vinye, raisin, grape, mzabibu. Na hii nimekusha kula limo ya matunda. Tena hii mwaka zinaanza kutoa mayani.
Miezi fulani tutatumia magrepi, maraisin, ile mamizabibu, mamizetuni, mamizabibu. Mara sijuake neno jina mzuri. Hapa nilipandaka mafrezi. Nilipandaka tu fraise kidogo, njoo hizi zina yala sasa hapa kote. Hata kama shamba siyaitengeneza, lakini zinaendaka zinazala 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 hapa hivi. Donc ziko vivace, ni maplante yenye iko vivace. Hapa nilipandaka hii nani mantol mant ya kutia mchai, nilipandaka tu kidogo mbegu budogo, njo bibisha yala hapa kote, zisha yala hapa kote, nayo inakuwaka vivace, kila mwaka inarudiaka. Hapa ni nani, citronelle. Citronelle ni inanukaka mzuri sana mchai. Citronelle ya huku kwetu Afrika inakuwaka sa vile mayani ya miwa, kuitia mchai na kuitia hata mchai mchakula ni ya mzuri sana. Hapa na pale nilipanda miti tatu ya figue na nayo iko vivace, na mi naona saa vile inaanza kuota. Figue ni ile mtini ambayo Bwana Yesu aliangalia hakuona matunda akailaani. Njoo hii nimepanda, nitakula matunda ya Israeli. Nishakaanza ikula, mimi naikulaka, napendaka figue sana, inakuwa nikumbusha Bwana Yesu. Hapa ni la ciboulette. Ciboulette iko sawa vile matungulu, lakini kila mwaka inarudia, ni épice nzuri ya kutia mchakula. Hapa ni tai tena, mimi nawaza nayo épice nzuri ya kutia mchakula, nayo iko vivace. Mwaka ikipita, mwaka kesho inarudia. Hata kama inaweza kuwa sasa hii matunda zinaweza kuwa zinapotea hii mamimea, lakini baadaye zinarudia. Donc ni voilà. Hapa nilipanda saladi, hayakomala mzuri, lakini haiko vivace, ni kupanda hayo mimi napandaka kila mwaka. Hapa nilipandaka hii nani, nilipandaka hii persil, hayo inarudia kila mwaka. Vivace nayo inarudia kila mwaka, na hii maciboulette nayo ni kila mwaka, hata kama muhiver wakati wa baridi zinapoteaka, lakini kila mwaka zinarudia. Hapa nilipanda matungulu, zinaanza kuota matungulu hayo ni kila mwaka nayo. Na mimi najua njo venye nitavuna. Nilipanda hivi nitavivuna, sitavuna mapera, sitavuna mapapai, sitavuna maavoka, sababu sikuzipanda. Sababu sikuzipanda sitazivuna, nitavuna venye nilipanda. Kila mtu venye anapanda njo anavuna. Sikupanda hivi juu nivune vyengine, vyenye nilipanda njo vyenye nitavuna. Mkiroho nayo ni vile, tukipanda matendo mema tutavuna matendo mema. Wakristo ni lazima waelewe mambo haya. Mambo yote ambayo Bwana alifanya tunayaelewa, aliyaumba. Mambo iliyo katika Biblia mara tunayaelewa katika nature, vitu ambavyo Mungu aliumba. Kwa hiyo batu biko inexcusable, habatasema oh, venye Mungu aliumba vyote vinaonekana katika nature, katika nature. Kwa hiyo sitasema tena. Nilipandaka maua mingi ingine ngambo. Hii ni maua yenye sipandaki tena. Nilipandali moya kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka zinakuwa zinarudia, kila mwaka, kila mwaka zinakuwa zinarudia. Mema yenye mtu anafanya haiozaki, narudiaka tu tôt ou tard. Mema yenye tunafanya haiozaki.